Naomba ufungue kitabu cha Wafilipi, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Nitasoma neno hilo tu, halafu tutaendelea na yale yaliyo mbele yetu. Wafilipi sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Mwaka huu uliopita ambao tunaumaliza kesho kutwa, neno letu la mwaka lilikuwa ni kuona utukufu wa Bwana katika Yohana 11 mstari wa 40. Ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Mwaka huu unaoanza, neno letu la mwaka linatoka katika kitabu cha Zaburi ya 112 mstari wa 7 sehemu B, ambao unasema moyo wake u imara akimtumaini Bwana. Moyo wake u imara akimtumaini Bwana. Ukifuatilia nyuma pale mstari sehemu A unasema hataogopa mabaya atakapokuja. Zaburi ya 117. Ngoja tutaliangalia hilo baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hataogopa yanapokuja mabaya na moyo wake uimara. Watu wa Mungu, kwa nini nimechukua neno hili uimara wa moyo? Mwaka unaokuja, mwaka unaokuja ni mwaka wa maanguko. Sio kama mnanielewa? Watu wengi sana watapukutika kiroho. Lakini iko neema ya Mungu kwa watu imara. Iko neema ya Mungu kwa watu imara. Na sikutaka nilihubiri hili leo, lakini ngoja nikwambie, mwaka unaokuja utakuwa mwaka wenye maneno mengi ya kuvunja moyo, matukio mengi ya kuvunja moyo kiroho. Mwaka ambao watu wengi ambao tumewategemea tukiwajua na wakawa mashuhuri katika ulimwengu wa roho, utasikia habari zao mbaya mbaya tu. Uliowategemea kwamba hawa ni watu imara, pengine hata wameweza kukusaidia katika maeneo fulani kiroho, utasikia habari zao mbaya. Lakini amtumainie Bwana hataogopa hayo mabaya. Atakuwa na moyo imara akimtumaini Bwana. Kwa mwaka ujao ni mwaka wa kuwa na moyo imara usioyumbishwa. Maana kama utayumba kwa sababu ya yale unayoyasikia, hatutakuwa na wewe tena mwisho wa mwaka. Lakini kama utayapuuza na ukawa na moyo imara, Ayubu katika kitabu cha Ayubu sura ya 41 mstari wa 24 anasema ana moyo imara kama jiwe la chini la kusagia. Hey. Moyo imara kama jiwe la chini la kusagia. Anamsema nani? Anasema tabia ya mamba. Sema magamba yake hayaruhusu hata mkuki uingie, na moyo wake ni imara kama jiwe, naam jiwe la chini la kusagia. Tunahitaji Wakristo wenye moyo imara ambao mabaya yatakapokuja watayasikia kwa sikio hili, yatatokea huku, hayataingizwa kwenye moyo. Wao watasonga mbele na Bwana na kusimama upande wake. Jina la Bwana libarikiwe. Najua kuna wengine akisikia fulani ameanguka anasema Kama fulani kaanguka, mimi je, nitaweza wapi? Wamtumainiao Bwana watasimama imara. Amina. Moyo wako uwe imara. Tutaliweka hapo. Uwe na moyo imara kwa sababu unamtumaini Bwana. Ukimtumaini Bwana hautayumba, utasonga. Amina, watu wa Mungu. Mwaka huu tumeuona utukufu wa Bwana na Bwana ametutokea. Wengine tulikuwa hatuna mashamba tumenunua. Wengine tulikuwa hatuna viwanja tumenunua. Wengine tulikuwa hatuna nyumba tumejenga. Wengine tulikuwa na cheo kidogo kimepanda. Bwana Mungu ni mwema, tumeuona utukufu wake. Tulikuwa tunaabudia kwenye vumbi, Bwana akatuinua. Hatimaye sasa tunaabudia kwenye tarazo ya gharama. Ya gharama. Kuna mtu aliniambia, hivi mchungaji, wewe unamfadhili wapi? Nikamwambia yuko huko juu. Huko juu. Anasema fedha zote ni zake, dhahabu yote ni yake. Nikiyainua hivi macho, nikishuka, ananipa. Amina, watu wa Mungu. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Baba, asante kwa neno hili. Najikabidhi kwako pamoja na kundi hili. Useme nasi katika jina la Yesu. Amen. Watu wa Mungu, katika safari tulipoianza mwaka huu, kuna mambo ambayo umekutana nayo yaliyokutoa machozi, yaliyokufanya ufurahi, lakini mara zote mwanadamu huwa hakumbukagi zaidi mambo mema kuliko mabaya. Kweli si kweli? Mwanadamu huwa hana uwezo wa kukuweka kumbukumbu sana ya mambo mema kuliko yaliyomuumiza. Yanayotuumiza huwa yanapata nafasi kubwa kuliko yale ambayo hayakutuumiza. Lakini Paulo mtumishi wa Mungu anapowaandikia Wafilipi akiwa mfungwa, anasema kuna mambo yanayopaswa kuyatafakari. Kuna mambo ambayo unatakiwa ukae uyawazewaze. Na hayo unayotakiwa kukaa kuyawazawaza, anasema yana sifa ya namna hii. Yoyote yaliyo ya kweli. Kama kuna watu, jambo la kwanza hilo analisema, ya kweli. Kama kuna watu walikunenea yasiyopasa, na wewe ukakaa ukayatafakari, ukaangalia, ukajipima. Kwanza nimefurahia sana usemi mmoja ambao dada Upendo Nkone aliusema kwenye mtandao. Sijui alikuwa wapi wanafanya huduma, mimi sijui alikuwa wapi, sijui alikuwa kwa Christina Shusho, sijui. Lakini kuna neno alilisema kwa sababu ya yale yanayoendelea mtandaoni siku za leo. Yanaendelea mambo mabaya kuhusiana na Martha Mwaipaja.
Sasa wakiwa mahali hapo walipokuwa, mwenzake akasema, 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 tutakulinda, wewe ni askari mwenzetu, tutakulinda. Mimi moyoni nikasema, siku hizi dada amekuwa mlinzi wa watu. Mimi ninavyojua anayelinda ni Mungu. Na hata Biblia yangu inaniambia hivyo, mlinzi wetu sisi ni nani? Ni Mungu. Ndiye atulindaye, hasinzii wala halali usingizi, haachi hatua zetu zisogezwe, anatulinda. Lakini yeye akasema tutakulinda, tutakutetea wewe. Sasa mwenzake badala ya kuongea akaanza kuimba wimbo wa kuabudiwa na kutukuzwa ni wewe. Halafu akamwambia wewe uongezi neno lolote. Baadaye dada akafunguka. Nilimpenda yule dada. Alichosema akasema hivi, mimi nilichofanya siku nilipopigwa, na aliulizwa ulipigwa wapi? Akasema si nilienda kuimba kule. Mnajua kilichotokea kwenye mtandao siku zile. Na yeye alipigwa. Anasema nilichokifanya mimi, nilienda kwa Mungu wangu, nikamwambia Mungu, kama nimekosea naomba unisamehe. Nikatengeneza kwanza na Mungu, alafu baadaye nikawageukia wanadamu, kwa sababu huwezi kuwazuia watu wasiseme. Na alafu ngoja niwaambie, mimi ninaposimama mbele yenu hapa na ninapowahubiri, mimi ni public figure. Mimi ni mtu ninayewajenga nisiowajua. Wako wanaonifahamu ambao mimi siwafahamu. Kuna maneno yangu yanawajenga bila mimi kuwajua. Lakini pia kuna maneno yangu yanawaua bila mimi kuwaona. Sasa kama nimewaua wakalalamika au nikawaumiza wakapiga kelele, sina sababu ya kusema umeumia kwa sababu gani. Potelea mbali. Wewe ni mtu ambaye umesimama mbele, ni kioo cha jamii. Lolote unalolifanya lina affect upande. Yule dada aliongea maneno ya hekima, akasema baada ya hapo nikawaendea wale wanaosema, nikasema naomba mnisamehe, nimekosea. Na mimi nashauri watu wakikusema, kwanza chunguza. Ukiona kuna ukweli, anza matengenezo na Mungu. Alafu waendee hao wanaosema, kwa sababu wana haki ya kusema. Martha Mwaipaja ni wa kwao. Nyimbo anazoimba haimbi kwa ajili yake mwenyewe, anaimba kwa ajili ya watu, na hao watu wameumia, na kama wameumia atoke aseme. Yeye anasema mimi nimenyamaza. Umenyamaza kwa sababu gani? Maana kunyamaza pia kuna maana mbili, kwamba umekubali au wewe ni jeuri. Umenielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa ninachosema? Umekubali au we ni jeuri? Unapoongea na mtoto wako ukakuta tu amenyamaza, unamuongelesha amenyamaza, maana yake nini? Kwa yule dada mimi alinifurahisha na nimeshtukia leo ninaongea juu yake. Amenifurahisha kwenye hilo kwamba nilienda nikaongea na Mungu na nikawaambia wale wanaosema wana haki ya kusema, kwa sababu siku walipopata nyimbo zangu nzuri Walinipongeza na pia wakabarikiwa na wakanunua nyimbo zangu na nikainuka. Leo nikiwaumiza wakisema wana haki, mimi ni wa kwao. Mimi nikiwaumiza nyinyi mkilalamika mna haki. Lakini pia nikifanya mambo mazuri mkafurahi, mkanitia moyo, muna haki. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu ninachotaka kusema ni hiki. Anasema Paulo, kama kuna mambo yoyote unayopaswa kuyatafakari ni mambo mema. Mabaya achana nayo, yatakupa BP, yatakupa magonjwa. Usiyabebe kwenye moyo wako yakasafiri na wewe, hayatakuacha salama. Unachoruhusiwa kubeba moyoni mwako ni neno la Bwana na Yesu Kristo Mwokozi. Huyo mbebe kokote. Lakini ukibeba watu waliokuumiza, ghafla utashangaa kituo cha mafuta kimeingia. Moyo unakwenda lesi, unapiga haraka. Jitunze nafsi yako. Anasema kama yapo yoyote yaliyo ya kweli, ya uongo achana nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili analolisema baada ya yale ya kweli, jambo la pili anasema yoyote yaliyo ya staha. Maana ya staha ni nini, walimu wa Kiswahili? Ya heshima, yanayokukweza, sio yanayokushusha. Yale ambayo yaliwapa watu neema fulani ya kuonekana, yatafakari hayo, sio yale yaliyokushusha, yale yaliyokufanya uondoke kama mbwa aliyeweka mkia wake hivi kwa kuogopa. Usiyatafakari hayo, yatakunyima usingizi. Yale ya staha yaliyokupa heshima, kama watu wako waliokusifia kwa ajili ya jambo jema uliolifanya, songa mbele na hao. Wale waliokuambia huna lolote, achana nao. Maana huku duniani watu wa Mungu hatuna wote unaowaona kama ni watu, ni binadamu, sio wote. Yaani hata humu ndani tulipokuja kusali, wako ambao wamekuja kusali kama alivyohudhuria ibada ya kina Ayubu yule jamaa wa pili. Si mnakumbuka? Anasema wana wa Mungu nao walifanyaje? Walikusanyika kwa ibada. Alafu na yule jamaa naye akafanyaje? Akaja. Alafu sijui kama walimuona. Kuna inaonekana pamoja na kwamba Ayubu alikuwa mtu wa Mungu, hawakumuona. Maana alipoondoka Mungu anamuuliza unatoka wapi? Anasema ninatoka duniani kuzunguka zunguka huku na huku humo. Anasema ehe, wala asemi nilienda hata kanisani. Akamwambia umemuona Ayubu mtumishi wangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu yeye akaanza kucomplain. Alikuwepo kwenye ibada. Wakati mwingine sio vizuri sana kusema, lakini ndio ukweli. Hivi mnajua kwamba hapa yupo? Na wakati mwingine anakuja mwenyewe au anamtuma mtu. Na huyo mtu huwezi amini. Huwezi amini akijitokeza kwamba ni mimi ndio nimetumwa naye. Huwezi amini. Utakataa. Jina la Bwana libarikiwe. Wako wanaotumwa. Wako katikati yetu. Sasa wale ambao wanakuja kutoka upande wa pili, usitegemee wewe ufanye jema katika madhabahu alafu yeye aseme yes, yes. Hakuna hicho kitu. Hata usifiaje? Yaani sawa na mtu wa Chadema awasifie CCM. Hawa watu wa CCM wasifie Chadema. Umewahi kuona hilo? Yaani hata wangefanya mema bado utasikia tu hakuna chochote, kuna hili kuna lile.
Ndivyo ulivyo upande wa pili wa adui yetu. Hata ungekuja hapa ukaimba, ukaimba watu tukajisikia raha, lakini upande wa pili anasema hivi, hiki kitaacha kuimba lini? Kione gauni kililofaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukakutana naye mwanangu, asionekane kabisa kama yeye yule wa kule kuzimu, lakini akaonekana na gauni lake na akakujia akakwambia, hivi wimbo gani ule ulioimba? Hivi na wewe uliona umetunga? Akagonga na kugonga. Wewe unatoka hapo kama mbwa unaweka mkia, sema Mungu wangu, kumbe ndio watu walivyoniona. Ni yeye tu katumwa. Ni yeye tu katumwa. Na kama ametumwa lazima atii babu yake aliyemtuma. Lakini sisi wengine wote tumebarikiwa. Na shetani anapokuja kukushusha, atahakikisha anakushusha mpaka uhakikishe kwamba wote hawajanielewa. Kumbe ni yeye tu. Hivi unanielewa ninachosema? Ni yeye tu. Ila anaamua aseme wote mle ndani hakuna anayekuelewa wewe. Unaanza kujishusha na kuanza kutembea, uso umeshuka mita 2 chini. Nini? Hawajanielewa. Nani kakwambia? Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mwambie jirani yako, wewe ni wa maana sana hapa kanisani. Amina. Jambo la tatu analolisema Paulo la kulitafakari, anasema yoyote yaliyo ya haki. Yoyote yaliyo ya nini? Ya haki. Hayo ndio uyatafakari. Yoyote yaliyo ya haki. Jambo la nne, yoyote yaliyo safi. Machafu achana nayo. Yoyote yaliyo safi. Sio unayachukua yale machafu ndio yanakaa mbele, kwa sababu ya tabia ya binadamu. Napenda kuyaweka yale yaliyo machafu mbele yako. Yakatae machafu, beba mema, ondoka nayo. Amina. Watu wa Mungu, amina. Yoyote yenye kupendeza, yenye sifa njema. Kuna mambo mengi hapo yamesemwa watu wa Mungu. Yoyote yenye sifa njema, yenye kupendeza, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, uyatafakari hayo. Acha kutafakari mabaya. Inawezekana pengine miongoni mwa wachungaji wangu au mimi mwenyewe nilikukwaza mwaka huu ulipoanza. Usiyatafakari ya kukwazwa. Songa. Inawezekana shemasi tu, shemasi akakukwaza. Usitafakari mambo ya kukwazwa. Songa. Tafakari mema. Inawezekana mtu alikusema na ukasikia kwamba amekusema. Acha kutafakari yale ya kusemwa. Tafakari wema wa Mungu. Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana na utastawi kama mti uliopandwa kando ya mto. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hayo ndiyo mahubiri yangu ya leo. Ndio nimemaliza hivyo. Amina. Sasa ngoja nimlete mzee wa kanisa, mzee wetu Limo, kwa niaba ya katibu wa kanisa. Yeye atakuja kutuambia tathmini ya mwaka uliopita ya mambo tuliyoyafanya, na hatimaye atatusomea na malengo ya mwaka unaokuja, na baadaye tutapata ripoti ya fedha. Amina, watu wa Mungu.
Alafu tutapata mchango kutoka kwenu na mawazo yenu. Karibu sana Mzee Limo, na Mungu wa mbinguni akubariki.